Chana na goli la kujifunga la Abdulaziz Makame, kiungo wa klabu ya Young Africans, ambako kupitia hapo Yanga alishindwa kupenya kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la CAF ama CAF Champions League kwa msimu huu 2019 2020. Lakini achana na hilo, kuna hili sasa la Yanga kuangukia kwenye mikono ya Waafrika ya Kusini. Nazungumzia wa Sauzi kwenye kombe la shirikisho. Iko vipi? Karibu sana, ungana na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo unaweza kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufikiwa na ripoti hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako. Kikubwa ni kuhusiana na michuano ya kimataifa ambayo Yanga ilikuwa ikishiriki na imefanikiwa ama ilifanikiwa kuweza kufika katika raundi ya kwanza, lakini haikusonga mbele kuingia katika hatua ya makundi. Hivyo sasa kukutana ama kuangukia mikononi mwa Wasauzi kwenye kombe la shirikisho kivipi? Nina orodha ama utabiri ambao unatabiriwa kwamba huenda kuna timu zitakutana na Yanga kwenye kombe la shirikisho baada ya draw ambayo inatarajiwa kuweza kuchezeshwa, yani kuweza kufahamu kwamba Yanga atacheza na kina nani siku ya Jumatano Oktoba 9 ambako itachezeshwa, lakini mechi zitaanza kuchezwa Oktoba 27 mwaka huu 2019. Sasa katika hatua hiyo ambako Yanga itacheza mechi moja ya nyumbani na mechi moja ugenini, na kama ikipata matokeo mazuri basi itafuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambayo nimekuambia kwamba itaanza mwezi wa 10, na tafahamu sasa hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Mpaka juzi timu zilizokuwa na uhakika wa kukutana na Yanga kwenye hatua hiyo kabla ya draw kuchezeshwa imetajwa Triangle United ya Zimbabwe iliyoitoa Azam Football Club kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho, lakini pia inatajwa Zanaco ya kutokea pale nchini Zambia, DC Motema Pembe ya DR Congo, lakini pia Bidvest Wits, lakini wako pia TS Galaxy. Zote hizo ni za Afrika ya Kusini ama South, pamoja na Proline ya nchini Uganda. Katika mchezo wa Yanga ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa pale nchini Zambia, na ulikuwa na upinzani mkali kwa timu zote ama kwa pande zote mbili, huku wageni wakipambana zaidi kuweza kupindua meza kabla ya kuweza kujifunga kunako dakika za lala salama kwenye mchezo huo. Lakini Yanga ambayo ilicheza kwa utulivu mkubwa kwenye mchezo huo, lakini walikosa makali kabisa kuweza kutosha katika safu ya ushambuliaji, huku ikiruhusu mashambulizi mengi langoni kwao kabla ya mshambuliaji Mkenya Jesse Were ambaye alianza kuifungia Zesco United bao la kwanza la kuongoza katika dakika ya 25 baada ya kuunganisha mpira wa kichwa ama mpira wa cross uliopigwa na Winston Kalengo. Bao hilo ambalo liliwaibua Yanga ambao walianza sasa kuweza kulisakama lango la Zesco United vyema na kulazimisha kupata bao kunako dakika chache tu baadaye kupitia kwa Sadney Urikhob. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko na kumbukumbu vizuri kabisa walikuwa wako sare ya bao 1-1. Kujiamini kwa Yanga kwenye mchezo wa Zesco United inatoa picha pengine kwenye kombe la shirikisho wanaweza wakafanya vyema zaidi ama la. Hilo ni swali ambalo nakuachia wewe mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV, utaniambia kuelekea kwenye michuano hii sasa ambako Yanga wamepata nafasi ya kuangukia upande huo wa pili wa shilingi baada ya Azam mwenyewe kuondolewa. Yanga inarejea baada ya yeye pia kuondolewa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo kuimba kupokezana. Kwa hiyo tutakie kila lenye heri pia kikosi cha Yanga kuelekea kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo wa mtoano ambako watacheza mechi moja ugenini, lakini pia watacheza mechi nyingine nyumbani. Kwa hiyo wakifanikiwa kupenya hapo, basi wataingia katika hatua Ya makundi ya kombe la shirikisho. Bora kukosa lakini kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo Yanga inawezekana wanatembea kwenye hicho ambacho nimeweza kukizungumza. Nafahamu utakuwa na maoni juu ya hili ama kwenye chochote kile ambacho umeweza kukisikia na unafikiri ni vyema kuweza kushare na sisi, basi ni ruksa. Lakini pia weza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa kumwambia kwamba ajiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo taarifa zote hizi atakuwa anafikiwa nazo kupitia kwenye kifaa ambacho atakuwa anakitumia. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV.